Katibu wa chama cha walimu Kiteto Songalieli Migire ameeleza haya mbele ya mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga akisema kuboreshwa kwa miundombinu ya elimu sambamba na nyumba za walimu shuleni italeta mafanikio makubwa katika sekta ya elimu.
Tunaomba serikali iendelee na ujenzi wa nyumba za walimu ili kuleta utulivu na ufanisi kwa walimu katika kutekeleza majukumu yao.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Papa Kinyikai amekiri serikali kutambua kazi ya walimu, huku Serafini Koro, mjumbe wa chama cha walimu, akasisitiza upatikanaji wa viongozi wa chama hicho kihalali ili kuwatumikia wanachama.
Sisi tunawalea watoto katika aina mbili: taaluma kwa maana elimu, jiografia, hisabati, English nini, lakini pia tunawalea kimwenendo, mwenendo sana pamoja na behavior, haiba yote na nini, wataalamu hao. Nawashukuru sana CWT.
Lakini wewe ni sura na mfano wa Mungu. Ninyi kule mlikotoka ni viongozi, si ndio? Kwenye shule zenu mliwahonga walimu mkapata nafasi yoyote kule uwakilisha ngazi ya shule.
Swala la walimu wastaafu kutopatiwa haki zao kwa wakati nalo likaibuka, hasa pale wanapohitaji kurejeshwa kwao, ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Paul Gwacha
na wengine hatujasafirishwa. Kwa hiyo kwa sababu meza iko hapa, inabidi nilitoe lililoko ndani ya moyo wangu. Kwa kweli tumefanya kazi nzuri tangu tulivyoanza, niheshimu kazi pamoja na mume wangu.
Sio mwenyekiti, na kwa kweli naomba mnifikishie salamu zangu kwa walimu wote tulioshirikiana. Kama kuna mahali tulikwazana, kwa sababu mimi ndio nilikuwa na nyie, tusameheane, haikuwa nia mbaya.
Tutafika kwa sababu dhamira yake ni njema ya kuendelea kuboresha maslahi ya watumishi. Lakini pia tumepata na nyongeza ya mishahara. Safari ni taratibu. Ninachowaomba ndugu zangu, hebu kila mmoja pale mahala alipo, kila mmoja atekeleze wajibu wake.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa 1.